Wanasemaga kolabo za watoto wa kike huwa zinakuwaga ngumu sana kutokea. Ushawahi kukaa ukajiuliza kwa nini kolabo hizo ni ngumu kutokea? Tutoke huko. Hapa juzi kati Saraphina alitoa kibao chake kikali cha Number 1 alichomshirikisha mwanadada mwenye voko za kumtoa nyoka msituni, Ruby. Na to be honest, ilikuwa kolabo na kombo nzuri sana. But wanasema good things never last. Mara tukaona Ruby amefuta everything ambayo inahusu hiyo kolabo on IG yake. Hey, tukajiuliza kimetokea nini tena? Of course sisi kama Epic TV tukamtafuta Ruby kujua what's the problem, but jitihada zetu zikagonga mwamba. Ishu kubwa ya Ruby kufanya vitendo hivyo ni kutokana na timu nzima ya Saraphina kuvunja makubaliano yaliyowekwa. Ukiangalia vizuri kwenye hii video utaona kabisa kuna vipande wako madancers wanacheza na Saraphina. Sasa wale ndo walikuwa tatizo kubwa kwa Ruby. Ukiona kwenye hizo conversation hapo za Ruby kwenye invisible team yake ya WhatsApp, utaona kama kuna misunderstanding za interest ambazo zimetokea. Ngoja nikusomee. Iliandika hivi, Ruby alisema, niliwauliza kabla ya siku ya kushoot kuwa kutakuwa na dancers, wakasema hapana. Then siku tuliyokuwa tuna shoot uwanja wa Taifa wakaja na madancers kibao kama ugomvi. And then tukawaambia mlisema hakutakuwa na madancers, then mbona nawaona na director mwenyewe ndiyo kataka. Nikasema sifanyi kama mabadiliko hayo ndo mnanipa hapa. Then wakasema basi hawatashoot madancers. Baada ya hapo naona tena madancers wanaapia kwenye video. Hayo hayakuwa makubaliano yetu. Hicho ndio kitu ambacho Ruby alikuwa akichati kupitia group lake la WhatsApp kama Ruby Invisible Team, na kimezua kidogo utata. Na issue ya Saraphina mpaka sasa hivi bado hajafunguka kusema what's the problem, kwamba hii ndo tatizo ama ni vipi, ama makubaliano yao yalikuwa vipi. Lakini watu wengi wamemsmash sana Ruby kupitia mitandao ya kijamii, wengine wakisema kwamba Ruby hatakuja kutoboa sababu anajeuri sana and ni kitu ambacho hawezi kukiacha. So comment zimekuwa nyingi na wengine wanasema kwamba Ruby ana matatizo makubwa sana. So Epic TV Tanzania, for more news and infos tutakuletea hapa hapa.